Kwenye Ayo TV Exclusive leo tuko na Tanzania One Juma Kaseja. Kaseja, mambo vipi?
Poa, namshukuru Mungu.
Kwanza Kaseja, tulikuwa tunafahamu majeruhi, lakini sasa hivi hali yako ikoje kiafya na siku zimeisha ambazo daktari alikuwa anakuambia ujiangalizie?
Kwanza naweza kusema namshukuru Mungu, lakini muda ambao nilipewa baada ya kufanyia operation muda ulishaisha na mazoezi ya awali nishamaliza, na actually doctor alishaniruhusu nirudi uwanjani.
Kwa hiyo kama ligi ingekuwa inaendelea sasa hivi tungekuwa uwanjani pengine.
Ya, ligi ingekuwa inaendelea sasa hivi ningekuwa nacheza. Sasa ingetegemea ni walimu kuona kama performance iko vizuri na kuona kama nakidhi matakwa yao ndani ya uwanja, basi ningeweza kuonekana tena ndani ya uwanja.
Kaseja, wewe ni muumini wa dini ya Kiislamu, lakini tunafahamu wakati mwingine inatokea katika mwezi mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mnakuta pengine mna mechi au ni katika historia yako ya kucheza soka imeshawahi kutokea mna mechi muhimu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wewe ulifanyaje? Ulilazimika kufungulia ucheze mechi au ulicheza huku umefunga? Lakini pia kwa upande wa viongozi walikuwa wanafahamu Kaseja amefunga, labda walishauri chochote?
Sio mara moja wala sio mara mbili. Mara nyingi sana imekuwa ikitokea na kila mwalimu ana aina ya wachezaji ambao anataka kwenda kucheza na mechi husika, na mara nyingi baadhi ya walimu wamekuwa wakituomba tufungulie tule mchana ili tukacheze mechi, lakini mimi imani yangu inaniambia ilianza dini, but vitu vingine ndio vikafata. Kwa hiyo mimi naamini ilianza dini na ndio mpira ukafata. Kwa hiyo kwanza dini, haya mengine yalikuja baadaye. Kwa hiyo kwa imani yangu mimi huwa naendelea kufunga na nacheza mechi, japo walimu wengi huwa wana complain, wanataka tule kwa kuhisi ukienda unaswaumu nguvu itapungua.
Ulisha kuingia kwenye matatizo na mwalimu labda alivyogundua umecheza mechi umefunga, au anakataa kukupanga kwa sababu umekataa kufungulia?
Sijawahi kuingia katika mgogoro na mwalimu, lakini nimewahi kuingia mgogoro na baadhi ya viongozi kwenye national team. Kuna kipindi tulienda kucheza Uganda, national team ilikuwa ni Stars na Cranes, kukatokea mvutano mkubwa baadhi ya kapteni na viongozi. Baadhi ya viongozi walitaka wachezaji wafungulie, lakini niliwaambia mimi kama mimi siwezi kufungulia, lakini siwezi kumshawishi mtu afungulie au aendelee kufunga. Yeye kila mtu na imani yake, na yeye ndo anajisikia kama ataweza kucheza akiwa amefunga, it's okay, kwa sababu ni maamuzi yake, lakini kama ataweza kucheza atafungulia, bado ni maamuzi yake. Kwa hiyo mimi kama mimi nilishawahi kuingia kwenye mgogoro huo, lakini namshukuru Mungu nilisimamia msimamo wangu, nilisimamia dini yangu, na ile game tukacheza tukapoteza 2-1. Lakini tumeshawahi kucheza mechi nyingi, watu wanaambiwa wafungulie na tunaenda kwenye game watu wamefungulia na tunapoteza. Kwa hiyo mimi na imani kama Mungu kaandika, mnaweza mkacheza na Swaumu na mkashinda, lakini na mnaweza mkala na mkafungwa.
Baada ya kupoteza hiyo mchezo hazikuja lawama kwako kwamba Kaseja tulikwambia hivi na hivi mngekuwa strong zaidi?
Mimi naamini kwanza katika watu ambao waliperform katika performance ya juu ilikuwa ni mimi. Kwa hiyo mimi nilifunga, lakini namshukuru Mungu nilikuwa na performance nzuri kabisa. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni vigumu tena kurudisha shutuma kwangu. Yeah.
Kaseja, umecheza Tanzania kwa muda mrefu sana, umecheza na wachezaji wengi wa Tanzania na nje ya Tanzania, umekuwa ukishuhudia akija. Lakini kama unapewa nafasi hii ya kukabidhi tuzo toka umeanza kucheza, unaamini mchezaji bora yani amekuvutia, achana na magolikipa, yani wa ndani, tuzo moja mchague mchezaji wako mmoja, labda utampa nani na kwa nini?
Tuzo moja ambayo nitapata nafasi ya kuitoa nitampa Juma Kaseja, kwa sababu amekuwa yuko kwenye form kwa muda mrefu na kacheza ligi kwa muda mrefu na katika vilabu tofauti tofauti. Ubora wa mchezaji unamuona pale ambapo anapokuwepo. Kama Kaseja ameweza kuwa bora akiwa katika klabu ya Moro United, amekuwa bora akiwa kwenye klabu ya Simba, vile vile akiwa kwenye klabu ya Yanga, vile vile akatoka akaenda Mbeya City, akaenda Kagera, yupo KMC, kwa hiyo anastahili tuzo. Kwa hiyo kama utanipa nafasi ya kumpa tuzo, mimi nitampa Juma Kaseja.
Nje ya wewe au anayekufuatia sasa baada ya wewe?
Mimi naamini kwanza nijipe mimi tuzo. Nikishajipa mimi tuzo, then baadaye naweza nikachagua nani wa kumpa. Yeah.
Kaseja, umecheza muda mrefu na hakuna mtu ambaye mwenye mashaka na uwezo wako. Kwa upande wa walimu tumemwona Etienne Ndayiragije amekurudisha national team na umefanya vizuri, na kama unakumbuka ulikuwa Nairobi, waandishi na Tanzania walikuwepo pale, ilifika hatua penalti, watu wanashangilia na wanaambiwa Kenya si game tushashinda. Kwa sababu gani tumeshinda? Tuna Kaseja golini. Kwanza ulivyosikia hivi na Ilikuwaje? Lakini pia kuna mmoja kati ya wachezaji ambao ucheza nao alisema Pawasa alikuwa jukwani akasema mechi tushashinda, tukamuuliza kwa nini, akasema mimi Juma namjua, nimecheza naye. Juma mfungi penalti 5. Unadhani yani ni kitu gani ambacho kiko siri nyuma ya Juma kwenye mikwaju ya penalti? Kwa sababu Pawasa alituaminisha wote akasema Juma hawezi kufunga penalti 5, haijawahi tokea.
Kwanza cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu watu wengi waliamini Juma tayari ufalme wake umeisha. Tumekuwa tuna kasumba. Nimecheza kwa muda mrefu, but watu wamekinahi kuona mazuri ya Juma. Sio kama Juma anafanya mabaya sasa hivi. No, Juma bado anafanya mazuri, lakini watu walishia kinai kwa sababu hakuna zuri ambalo ndalifanya sikuwahi kulifanya tena. Kwa hiyo watu walikuwa wameshazoea. Kwa hiyo watu walikuwa wanatamani waone watu wengine wakija kufanya vitu vizuri kama alivyokuwa anafanya Juma. Lakini mimi kwanza namshukuru mwalimu Etienne, nimefanya naye kazi kwenye KMC, but kaona nastahili kuwepo kwenye national team. Naamini hata walimu ambao walipewa nafasi ya kufundisha timu ya taifa nyuma ya Etienne walikuwa wanaona ubora wa Juma na waliamini kama Juma ni bora. Na hata kama hawakumuona lakini walikuja wakapata historia ya Juma. Kwa hiyo mimi naamini hakuna mwalimu ambaye hatamani kufanya kazi na Juma, lakini ni kwa sababu tu ya watu walikuwa wameamua kipindi hicho Juma asiwepo katika maeneo fulani. Lakini namshukuru Mungu Etienne kapewa timu. Kaniita kwenye timu na kulikuwa kuna complain nyingi, kwa nini kaitwa Juma, uwezo hana. Kwa mahaba ya watu, ukishatoka kwenye Simba na Yanga wanaamini wewe huwezi kucheza. Lakini namshukuru Mungu nikaja nika prove wrong, na siku zote nimekuwa kwenye hatua ya mikwaju ya penalti. Mimi naamini, mimi mwenyewe najiamini na nimeijenga hiyo kujiamini na nimewajenga wachezaji kuniamini. Kwa hiyo mimi naamini hata wachezaji ilipofikia hatua ya penalti waliamini wao waisha qualify. Jambo moja tu ambao mimi napenda kuwaambia wachezaji ikifikia mikwaju ya penalti, kazi ya kufunga mnayo nyie, kazi ya kuzuia mnayo mimi. Nyie hakikisheni mnafanya kazi yenu ya kufunga. Kazi ya kuziwia niacheni mimi, siwezi kufungwa penalti 5. Kwa hiyo imekuwa ni hamasa kubwa. Na nakumbuka kila wakati nikiongea maneno hayo ninakuwa nawahamasisha na unaona motivation kwa wachezaji. Kwa hiyo namshukuru Mungu na tulifanikiwa nchi kama nchi tukavuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi naamini kila Mtanzania anataka kuona Tanzania inafika pale ambapo mataifa mengine yapo, tukiondoa itikadi zetu za mapenzi yetu na timu zetu.
Sure, Kaseja, sasa hivi kuna janga la corona ambalo limepelekea ligi kusimama na ligi nyingi barani Ulaya kusimama, kwa kifupi dunia nzima. Na kumekuwa pia kuna sintofahamu, ligi zirejee zichezwe bila mashabiki na wengine habana ligi, nchi zingine wameshafuta ligi kwa usalama, wanasema hali sio nzuri. Kwa upande wako unavyoona, ligi kuu Tanzania bara irejee, watu wamalizie msimu au ufutwe watu waanze upya wasubiri msimu mpya kwa sababu ya janga la corona?
Mimi bahati nzuri mimi bwana huwa na ni muamini sana, ni muumini wa kuamini. Watu tumegawanyika. Kuna wataalamu wa sheria, kuna wataalamu wa football, kuna wachezaji, kuna marefari, kuna viongozi, kuna mashabiki. Kwa hiyo mimi nasema kila ligi inakuwa na taratibu zake na kanuni zake. Kuna watu wamefuta ligi. Leo hii Tanzania ukifuta ligi kuna watu ambao watashuka daraja, kuna watu ambao wako kwenye nafasi za juu. Wale watu ambao wako kwenye nafasi ya juu hawatakuwa na problem. But chini kutakuwa kuna manunguniko mengi. Siku ya mwisho manunguniko yanaweza kufanya jambo lako la mbeleni isiweze kufanikiwa kwa sababu ya manunguniko ya watu. Mimi naweza nikasema mimi niko neutral. Wataalamu wa afya kuungana na shirikisho pamoja na serikali wakiona kama kuna uwezekano wa kwenda kucheza kumaliza zile mechi 9, let's go tukacheze. Lakini wakiona kama hakuna umuhimu wa kwenda kucheza kutokana na mlipuko wa maradhi haya ya corona, mi kwangu bado sina tatizo, kwa sababu siku ya mwisho tunaangalia afya ya sisi binadamu, lakini tusijiangalie sisi, lazima tuangalie na watu wengine. Kwa mimi nadhani mimi niko neutral.